President, former president alikuwa rafiki yangu sana, Uhuru. Wewe watu wako wote uliwaacha kwa mawe. Wale walikuwa wanakuletea kakitu uliwaingiza kwa serikali. Kama ungekuwa unahurumia Gen Z, haungesema Kabogo aingie kwa serikali, haungesema nani Mutahi Kagwe aingie kwa serikali, haungesema governor, former governor wa Nakuru aingie kwa serikali. Ungeweka mmoja wa Gen Z hapo tuone wewe uko na upendo. Ruto ndiye alituonyesha upendo kuchukua Eric Mugaa. Wewe hauna upendo, na kama unataka wapigania haki yao, hii mashamba mtu anaenda mpaka anachoka macho, tukatia hatuna mahali ya kuishi. Usisimbe, usisimbe hiyo, wewe ni baba yetu. Hatutaki kuingilia, wewe ni baba yetu, lakini komeza, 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 komeza. Watu wameumia juu yako, tulikupigania 100 kwa 100, na wewe unataka kuleta shinda 100 kwa 100. Wacha, wacha tuchunge hii serikali. Iko na ndugu yako Kindiki, iko na brother yako Ruto. Aso wewe president, former president, kumbuka sisi tulikupigia kura miaka yote. Sasa ujue yule mtoto ako pale ni ndugu yako Kindiki. Ukiongea maongeo kwanza, huu unamuita unamwambia kuna makosa kama ndugu yako. Yeye hajawahi kukutusi bila Gachagua alikutusi, yeye hajawahi kuongeleza vibaya bila Gachagua alikuongeleza. Ruto hajawahi kukutusi. Ulikuwa unamuita mwizi na yeye anakujibu kisiasa, lakini Gachagua alienda personal mpaka akatusi mama yako, ile ilituuma na nimeishi kukupigania. Kwa hivyo usitake hii serikali iharibike saa ile walemavu wameanza kuonekana wasaidike. Asante, na tutaendelea kuchunga serikali ya Samoei William Ruto, na naambia Esundi, endelea kupigania serikali. Tule tunaongea ni tule tunapinga huko. Sasa wewe unaweza ambiwa Ruto ashindane na Kalonzo za Gachagua, unafikiri kabisa kabisa ukipewa Ruto utamuweza? Juu ndiye alikupea uwe running mate, ulikuwa unalia. Kiti ilikuwa ya Kindiki, ulikuwa unalia na Kindiki amepewa kitu ile. Najua Ruto hawezi shindwa kupeana IEBC, na hiyo ni game plan ya Ruto. Gachagua yeye anaropoka huko, naye Ruto ako na game plan. Unasikia IEBC hata asipoipeana ni game plan yake ya 2027, na wewe ni mjinga unapeana kandi zako zote. Hakuna kandi hata moja Ruto amewahi wapea. Na nataka kuuliza Wakenya, ni Kalonzo, ni huyu anashinda na watu anaita watu wa Jubilee Nairobi, wanaenda wanakula mchele. Gachagua anaita watu wa Jubilee hapo wanakula mchele, wamelipa gari, watoto wamenunua mpaka mbuzi, wanarudi hata tumafuta uwezi wawekea. Wewe agent utaweza kulipa? Ni Kalonzo mwenye ananunua maji mbili anaficha moja kwa mfuko, ndiye atashindana na Ruto kiti ya president. Kama ni kuota watu wanaota sijui, lakini ile kitu najua 2027 kama uko na ujanja, jaribu ujitafutie mahali utafanyia kazi kwa serikali ya William Ruto na Profesa Abraham Kithure Kindiki, mtoto wa Meru. Usikaniza Mount Kenya aje? Jana alikuwa wapi? Jana Kindiki ameshinda Mount Kenya, leo ameshinda Mount Kenya. Ameingia hajakuwa na miezi ngapi? Saa hii ndio ako na miezi, anaelekea miezi 2. Na yule mtu anajua mafikiria ya wakulima, wanataka mali yao wapewe, wafanyiwe kazi, hawataki hiyo ingine. Na hapa hakuna mtu ako na idea ya Gachagua. Watu wakitaka kujua ukweli, lakini Kindiki nikwambie, kuunite MP si kazi. Nani anakuambia hao MP watarudi? Nataka kuambia 99.9 MP wataenda nyumbani, wale watachaguliwa ni wengine. Tumeona vinyang'anyiro mingi uchaguzi ikikuja, wale walikuwa wanaenda, wengine wanaingia. Na kitu nataka kuambia Kindiki, endelea mosmos. Wakikuyu na Wameru ni kitu moja, ni our cousins. Gachagua home ana hata kitu ya kukula, mchele bila maji ndio anapea watu.
Ambia Ndindi Nyoro kitu.
Ndindi Nyoro, wewe ni kijana mdogo, wewe ni mtoto ambaye tunategemea. Wacha kujifanya hiyo mambo unafunzwa hiyo. Toka kuongea lugha ya nyumbani, kuja ongea Kizungu, umesomea Kizungu. Kuja ongea lugha ile inaongewa na wengine Kenya. Ongea hata Kimasai tukutambue, lakini hiyo unafunzwa hapo, achana na hiyo. Na mimi nakuomba kama ndugu yangu, usiharibu maisha yako na siasa nduni. Toka tukae pamoja. Kunyamaza kwako ni mazuri yetu kama walemavu. Ndindi Nyoro, wewe ni best yangu, rudi kwa Ruto. Asante.